Nchini FKE Jacqueline Mugo ameitaka serikali na madaktari kulegeza masharti yao makali ili kufanikisha mazungumzo yatakayomaliza mgomo wa wahudumu wa afya uliodumu kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. FKE na inawahoji ama wanahoji kuwa mgomo huo umeathiri wafanyakazi hasa wale ambao hawawezi kumudu gharama ya juu ya matibabu katika hospitali za kibinafsi. Aidha, FKE wanataka serikali kuangazia mafuriko nchini wakihoji kuwa yametatiza wafanyakazi huku wengi wakikosa kuripoti kazini.
Mkurugenzi Mkuu wa Muungano wa Waajiri Nchini FKE Jacqueline Mugo amesema kuwa mgomo wa madaktari ambao umedumu kwa zaidi ya siku 40 sasa umehujumu pakubwa haki za wafanyikazi na kutatiza mazingira ya kazi. Muungano wa FKE sasa ukiitaka serikali na madaktari kulegeza misimamo yao mikali na kurejea mazungumzo ya kumaliza mgomo huo.
Urgent call as employers from Coast Branch for social dialogue to end the doctor strike. We are very concerned by the protracted nature of this strike and the fact that the parties have taken very entrenched positions, forgetting that there is immense pain and suffering that is being posed on Kenyans. So we appeal to all stakeholders, all parties, to embrace meaningful dialogue and to consider the plight of the Kenyans who cannot find treatment in hospitals when they go.
FKE aidha unasema mafuriko ambayo yanaendelea kufuatia mvua za masika yameathiri wafanyakazi, wengi wao wakikosa kufika maeneo yao ya kazi kwa kuwa nyumba zao zimesombwa na miundo msingi wanayotumia kama barabara kuharibiwa vibaya. Jacqueline Mugo ameirai serikali na vitengo vya kupambana na dharura kuchukua juhudi za kupambana na mafuriko hayo kama njia ya kuzuia maafa.
Although we appreciate the current heavy rains, the reality is that it's also wreaking havoc all over the country, including this region, and we need to make efforts. The political leadership needs to make effort to address this to alleviate the suffering of Kenyans.
Mbali na mafuriko kuathiri wafanyakazi, muungano wa FKE umeitaka serikali kuangazia hali ngumu ya maisha, hasa ushuru wanaotoza wafanyakazi. Muungano huo ukisema wengi wa wafanyakazi wanapata shida kumudu maisha kufuatia ushuru wa juu.
The level of dissatisfaction on the part of the employees arises from the current high cost of living and the reduction in their take-home pay and their net pay. Many employees are struggling, cannot even have the 1/3%. So that is a reflection of the reality of the nature of enterprises and the cost of doing business and the fear that people would lose their jobs any day because they know that there are challenges even for businesses as well.
Majid Hussein, Look Up TV.
Anaitwa Majid Hussein. Kwingineko kwenye